Watendaji kata 32 halmashauri ya wilaya Tandahimba mkoani Mtwara wanatarajia kunusuru mishahara yao kwa matumizi walionayo kikazi. Hatua hiyo imekuja baada ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo kutengua makubaliano ya baraza la madiwani yaliyomtaka anunue gari la mkurugenzi na kuzipatia usafiri kata 32 wilayani humo.
Kwanza ni furaha kubwa kwetu kwa sababu wametuwezesha tufanye kazi kwa ufanisi, lakini pia itatuwezesha kukusanya mapato. Tunategemea kwamba tutakuwa na ufanisi katika kazi zetu na tutazitunza.
Changamoto ndio hivyo, unakuta yani mshahara wako mzima unatumia tu kwenye usafiri, kwa sababu vikao, kama sisi watendaji wa kata, vikao kila siku ni vikao. Kwa hiyo unakuta hatuwezi kuwa na maendeleo yoyote. Lakini kwa sasa tumepata usafiri, basi mishahara kidogo itatunzika, tunaweza tukafanya kitu cha maendeleo.
Walikuwa wanashindwa kufika katika maeneo yao ya kazi, na hata unapowahitaji katika majukumu mbalimbali au vikao mbalimbali walikuwa wakichelewa kwa sababu kubwa ni tatizo la usafiri. Niliridhia na kushawishi baraza la madiwani liweze kuridhia kwa sasa hivi tusinunue gari ya mkurugenzi, tuweze kuanza kwa kipaumbele cha kuhakikisha watendaji wetu wanapata vyombo vya usafiri waweze kufanya kazi zao kwa ufanisi, na baada ya hapo tutaweza kuangalia utaratibu wa kununua gari ya mkurugenzi.
Pikipiki ambayo tutakuwa tumeikabidhi leo thamani yake ni shilingi milioni 2,600,000. Kwa hiyo basi sisi kama halmashauri tunazikabidhi pikipiki hizi kwa watendaji wetu wa kata, lengo wakazitumie kwa ajili ya kukusanya mapato yatakayosaidia halmashauri kusonga mbele.